A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ashru Qawaidi fi Tazkiyati Nafs, misingi 10 katika jambo la kuitakasa nafsi, cha Al-Allama Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allah ta'ala. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika alqaidatu alkhamisatu, msingi wa tano, atazkiyatu, utakaso, kwa maana kuitakasa nafsi, takhliyatu wa tahliyatu, ndani yake kunapatikana takhliyatu, kwa maana kujiepusha na mambo ambayo kwa mabaya na kujingoa kutokana na mambo hayo yaliokuwa mabaya, wa tahliyatu, na kujipamba na mambo ambayo kwa mazuri. Moja inasoma kwa khau, takhliyatu, kwa maana kujiepusha na kujiweka mbali na kujitoharisha na kila ambalo kwa baya, wa tahliyatu kwa hau ambayo ilikuwa haina nukta, haina kidoto juu yake, maana yake kwamba ni kujipamba na mambo ambayo kwa mazuri. Qala Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, inna haqiqata tazkiyati, hakika uhakika wa kujitakasa mtu nafsi yake, kuitakasa mtu nafsi yake, takhliyatu nafsi awalan, kwanza papatikane jambo la kuitoharisha nafsi, jambo la kuitoa nafsi katika maovu, kuitoa nafsi katika mambo yaliyo kwa mabaya, bitathhiriha, kwa kule kuitoharisha kwake nafsi hiyo, ani radhaili, kutokana na mambo ambayo yalikuwa mabaya, wal maasi, na mambo ambayo yalikuwa maasi, wadhunub, na kutokana na mambo ambayo ya madhambi. Thumma tahliyatuha, kisha ndiyo kuipamba hiyo nafsi kwa mambo ambayo yalikuwa matukufu, baada dhalika, baada hapo, kisha tahliyatuha baada dhalika, kisha kuipamba nafsi baada ya hapo, bifi'li taati wal qurbat, kwa kufanya na kwa kutekeleza yale mambo ya utiifu na kuyafanya yale ambayo ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika kitabu chake katika Qur'ani al-Karim, khudh min amwalihim sadaqatan, chukua kupitia mali zao sadaka, kwa maana zaka, tutahiruhum, wewe uwatoharishe hao, watuzakihim biha, na watakase wao, biha, kwa hiyo sadaka yao ambayo wao walikuwa wametoa, wasalli alaihim, na uwasalie, kwa maana uwaombee dua juu yao kwa kule kuwa ni wenye kutoa zile sadaka, kutoa zile zaka. Faqauluhu ta'ala, basi kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema tutahiruhum, fihi isharatun ila maqami takhliyati ani sayiati, ndani yake kuna ishara ila maqami takhliyati, ya kuashiriwa katika kile kisimamo cha kuingia katika sehemu ya mtu kujitakasa na kujiweka mbali na mambo ambayo kwa mabaya. Kwa maana kuna ishara ya kuashiriwa katika ile sehemu ya mtu kushikamana na jambo la kujiepusha na mabaya, bitathhirihim min adh-dhunub, kwa kule kujitoharisha, kwa kule kutoharishwa kwao na madhambi. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, watuzakihim, fihi isharatun, ndani yake kuna ishara ila maqami tahliyati bil fadaili wal hasanat, ndani yake kuna ishara katika kuelekea katika kile kisimamo cha mtu kujipamba na mambo ambayo yalikuwa bora, mambo ya fadhila, wal hasanat, na mambo ambayo yalikuwa ni mazuri. Wa taqdimu tathhiri ala tazkiyati, na jambo la kutanguliza kutoharisha au kutanguliza tathhir, kutanguliza tamko la tathhir, kutoharisha, ala tazkiyati, juu ya tazkiyati, jambo la kutakasa, min babi taqdimi takhliyati ala tahliyati, ni katika mlango wa kutanguliza takhliyati, kujiepusha na kujiondosha katika maovu na kuitoharisha mtu nafsi yake kutoka na maovu, ala tahliyati, juu ya kujipamba. Kwa maana jambo la kujiondosha mtu katika maovu, kuachana na maasia, kujiweka mbali na maasia, ni jambo ambalo linatangulizwa. Mtu kwanza alitangulize hilo, ajitoharishe, kisha baadaye aipambe nafsi yake. Haitowezekana mtu kuweza kuipamba nafsi yake na hali ya kwa yeye ni mzinifu. Haitowezekana mtu kuipamba nafsi yake na hali ya kwa yeye ni mtu ambaye mshirikina. Haitowezekana mtu kuipamba nafsi yake na hali ya kwa yeye Ni mwenye kusema uongo. Haitowezekana mtu kuipamba nafsi yake na hali ya kuwa yeye ni mwenye kufanya liwati. Haitowezekana mtu kuipamba nafsi yake na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuwafanya haya na yale katika mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa kwamba ni mwenye kuendelea na maovu na huku anasema kwamba anaipamba nafsi yake kwa mambo ya utiifu, utiifu ule unakuwa hauna nguvu na huenda ukawa kwamba ni habaan manthura, kwa sababu bado huyo mtu hajaacha maovu, hajaacha mambo ambayo yanamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwanza mtu anatakana aitoharishe nafsi yake, achane na maovu, kisha ashikamane na jambo la utiifu, kwa maana tahliya. Fala budda liman arada tazkiyata nafsihi, basi pana budi kwa yule ambaye mwenye kutaka kuitakasa nafsi yake, an yuqlia awalan ani dhunubi wal atham, kwanza aing'oe nafsi yake mwanzoni kabisa, ang'oe kutokana na madhambi na yale maovu na makosa, allati, madhambi ambayo tufsidu alqalba, yanafisidi moyo madhambi hayo, watahjubu anhu nura alhidayati waliman, na madhambi hayo huwa yanazuia ile nuru ya uongofu na imani, kama qala an-nabiyu, kama ambavyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, innal abda, kwa hakika mja, idha akhtaa, pale ambapo anapokosea, khati'atan, kosa moja, nukitat fihi qalbuhu fi qalbihi, basi hutiwa nukta katika moyo wake. Kwa maana mtu anapokosea kosa moja akawa amefanya kosa, basi kosa hilo hupelekea nuktat fi qalbihi nuktatun sauda, hupigwa doto katika moyo wake, doto ambalo lilokuwa jeusi. Kwa maana doto hilo ni kupata uzito ndani ya moyo wake mtu huyo, kwa maana atakuwa ni mwenye kupata uzito ndani ya moyo wake mtu huyo kwa sababu la lile ovu ambalo alilokuwa amelifanya mja huyo. Kwa maana ndani ya moyo wake atakuwa ni mwenye kutiwa doto jeusi, na kutiwa doto lake jeusi huko kunapelekea kwamba moyo wake sasa uwe ni mgumu wa kutokufahamu, kadhalika vile vile uwe ni mgumu moyo wake wa kutokuelewa yale ambayo anaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana mja huyo atakuwa ni mwenye kupata uzito katika kuhakikisha kwamba yeye anatekeleza yale ya Allah. Akasema fa idha huwa nazaa, tahamaki anasema fa idha huwa nazaa, atakapojing'oa mtu huyo, kwa maana akawa ni mwenye kuachana na yale maovu, akawa yeye ni mwenye kuyaacha yale maovu, akajiweka mbali na yale maovu, na akawa ni mwenye kujing'oa na yale maovu, wataraka almaasiya, na akaacha maasiya, wastaghfara, na akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wataba, kwa maana akaomba msamaha, wataba, na akatubia vile vile kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sukila qalbuhu, basi moyo wake huwa unasafishwa. Kwa maana moyo wake husafishwa na huwekwa katika hali ambayo iliyokuwa ni nzuri sana. Kwa maana moyo huo huwekwa katika hali iliyokuwa ni nzuri na husafishwa lile doto na kuondolewa lile doto. Wa in aada zida fiha, na ikiwa kwamba tarejea basi huzidishwa ndani yake, hata ta'alu qalbahu, mpaka ule moyo wake unazidiwa sasa. Wa huwa ran, nayo ndio ile ran, kwa maana kutu, alladhi, ambayo dhakara Allahu, ambayo Allah ameitaja, yani kuota kutu, moyo ukawa umeota kutu ndani ya moyo wake, kwa maana ukawa sasa ule moyo wake hauingii kitu, kwa maana moyo ukawa umefanya kutu kama vile ambavyo chuma kinavyofanya kutu, kinavyorust chuma kile kikafanya kutu, basi kadhalika vile vile moyo nao unafanya kutu, unakuwa uingii ukumbusho wote ule, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaja hayo akasema kalla, sivyo hivyo, bal rana ala qulubihim, bali yametia kutu ya katika nyoyo zao na yakafanya nyoyo zao kuwa ni ngumu, ma kanu yaksibun, yale ambayo wao walikuwa wakiyachuma. Kisha shekhe akasema thumma yujahidu nafsahu, kisha mtu apambane nafsi yake, ala alistikthari min as-salihati, juu ya kukithirisha katika kutenda yale ambayo yalikuwa mazuri, Allati, matendo ambayo tazku biha nafsuhu, ambayo matendo hayo nafsi yake inakuwa ni nzuri kwa hayo. Kama qala taala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, walladhina jahadu fina, na wale ambao jahadu fina, wenye kujitahidi kwa ajili yetu sisi, lanahdiyannahum subulana, sisi tutawaongoza katika njia zetu. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, na kwa hakika Allah yuko pamoja na wale ambao wenye kutenda yaliyokuwa mazuri. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, fatazkiyatu, basi jambo la utakaso, wa in kana asluha annamau walbaraka, ijapokuwa kwamba asili yake ni annamau, kukua, walbaraka na baraka, wa ziyadatul khair, na kuzidi kwa khairi, fa innama tahsulu biizalati sharri. Akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwa hakika jambo hilo linapatikana biizalati sharri, kwa kule kuiondosha shari. Kwa maana ukiona kwamba shari iko mbele yako, basi shari hiyo iondoshe na iweke mbali na wewe. Kwa maana ukiona kuna vishawishi vinakushawishi, vinakupelekea kwamba wewe uingie katika uzinifu, vinakupelekea kwamba wewe uingie katika liwati, vinakupelekea kwamba wewe umshirikishe Allah, vinakupelekea kwamba wewe uingie katika bid'a, vile unatakana kwamba uepukane navyo na uwe mbali navyo vitu hivyo. Falihadha sara tazakki, kwa ajili hii ndiyo ikawa jambo la utakaso, yajmau hadha wa hadha, inakusanya jambo hili na inakusanya jambo hili. Kwa maana jambo la utakaso linakusanya ndani yake kujiepusha na mambo ya shari, kadhalika vile vile linakusanya jambo la mtu kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maelezo hayo Ibn Taymiyyah hapo katika Majmuu al-Fatawa katika juzuu ya 10 ukurasa wa 97. Na pale ambapo Sheikh alipoileta ile hadithi aliiwekea nambari akasema akhrajahu Tirmidhi, hadithi amesimulia al-Imam Tirmidhi fil Jami', katika Jami, katika rakmu nambari hadithi 3334, wa hasanahu al-Albani, na akaihasanisha al-Imam al-Albani fi sahihi Targhib wa Tarhib, katika sahihi Targhib wa Tarhib katika juzuu ya pili ukurasa 268. Tunarudi juu. Waqala Ibn Sa'di, na akasema Ibn Sa'di rahimahullahu ta'ala, inda qawlihi ta'ala, mbele ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allahu yuzakki man yasha'u, bali Allahu, bali Allah yuzakki man yasha'u, humtakasa amtakaye, ay bil iman, kwa imani, wala amali salih, kwa matendo ambayo yalikuwa mema, bitakhalli, kwa kule kujiepusha, anil akhlaqi radhila, kutokana na tabia ambazo zilikuwa mbaya, tabia ambazo Uislamu umezisema vibaya, mtu akajiepusha nazo tabia hizo. Watahalli bisifati aljamila, na akajipamba na sifa ambazo zilizokuwa ni nzuri. Yaangalie hayo katika tafsiri ya Imam Saadi katika sahifa 182, Taisir al-Karim ar-Rahman. Kenda katika tafsiri ya Imam Saadi utakuta maelezo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuelewe na tufahamu na tujue kwamba jambo la mtu kuitakasa nafsi yake, jambo hilo linapatikana kwa mambo mawili. Kwanza, mtu kuachana na maovu ambayo alikuwa ameyafanya mja huyo, na kuhakikisha kwamba yeye anakaa katika utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pakipatikana at-takhliyatu wat-tahliyatu, kujiepusha na maovu na kujiweka mbali na maasi na aina zake zote na vile vyanzo vyake na vishawishi vyake, kisha akaingia katika jambo la kuipamba nafsi yake kwa kutekeleza utiifu na kujitahidi katika yale ambayo Allah anayataka mja wake atekeleze, akajitahidi, basi huyu anahesabika kwamba amepiga hatua ambayo ilikuwa kubwa sana katika kuitakasa nafsi yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe tuwe ni katika wale ambao watakaokuwa wameingia katika upande huo na watakaokuwa kwamba wao wamefanikiwa katika upande huo wa kuitakasa nafsi zao. Namuomba Allah atuwafikishe sisi tuweze kuzitakasa nafsi zetu kwa kuyafanya yale ambayo yenye kumtii Allah jalla jalaluhu na kuyaacha yale ambayo yenye kumkera yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila siku mwanadamu anatakana kwamba ikague nafsi yake. Je, aiulize nafsi yake, hii nafsi mimi inaniamrisha mema au inaniamrisha maovu? Ikiwa kwamba inamwamrisha mema, Basi aizidishe kuwa ni yenye kumwelekeza katika ya kheri, na ikiwa kwamba inamwelekeza katika yale ya shari, basi awe ni mwenye kuikandamiza nafsi yake, aitoe katika yale ambayo yalikuwa ya shari, aielekeze katika yale ambayo yalikuwa ya kheri, na huku akiwa anashikamana na jambo la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe msaada katika upande huo. Kwa leo tufikeni hapo insha Allah, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuendelea katika msingi wa sita unasema alqaidatu salisa, msingi wa sita ambao tutakuja kuona maelezo yake biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.